Kimani Wamatangi has ditched the ruling party, the United Democratic Alliance, following recent attacks by the government. Wamatangi has accused the government of hatching plans to destabilize his political journey ahead of 2027. He has also hinted at efforts by the government to remove him from his leadership position. Paul Kirobi with more.
Succession race in Kiambu County continues to intensify as the 2027 general election approaches, with political tensions now escalating after Governor Wamatangi announced he is quitting the ruling party UDA. He says he will make his final political decision after consulting the electorate.
Nimeambia watu mwache hapa kuja kuniwekea vikwazo vikwazo nini, ati lazima niingie kwa chama kwanza, siingii kwa chama kwanza, ninamaliza kazi kwanza. Nikimaliza kazi kwanza, alafu sasa ndio tutaenda kwa chama. Na mimi sitaenda kuinda chama wapi ama wapi, nitakaa hapa Kiambu. Kama ni chama inakuja, nyinyi muniambie ni gani mnataka.
Wamatangi has accused powerful individuals in government of plotting to remove him from office in 2027 and claims that there are efforts to install a puppet leader who will serve specific interest.
Sasa hivi vita yote mnaona mimi nacharazwa hiyo, sitaki kushinda nikiongea juu yake, lakini haina mambo ingine, ni hiyo. Ni hiyo. Sasa inasikia kumetafutwa ati ule governor mwenye anataka kuletwa ambaye atafanya zile vitu mimi nimekataa. Nimewaambia sasa mumulete tu, atatupata kwa uwanja na tutakuwa na hawa. Muamuaji wa vile itakavyokana ni nani atakalia kiti, sio wenye wako ofisi.
He further alleges that his recent political troubles are linked to disagreements with individuals he says are pushing land grabbing interest in Kiambu County.
Hii mtu lazima tulime mpaka aondoke. Sasa hii vita yote mnaona mimi nacharazwa hiyo, sitaki kushinda nikiongea juu yake, lakini haina mambo ingine, ni hiyo. Ni hiyo.
A few months after remaining silent following the vandalism of his businesses and properties, the governor has now broken his silence, speaking out strongly on the political developments surrounding him. Paul Kirobi, TV47.